Ndugu wana jogging wenzangu, kipekee tuwapongeze kwa makofi mengi sana chama cha jogging manispaa ya Morogoro kwa maandalizi mazuri ya tukio hili, lakini kwa kuwaunganisha Watanzania wote kutoka bara na visiwani. Tuwapigie makofi mengi sana viongozi na wanachama wa Chajomamo. Hakika wamefanya kazi kubwa, na haya ndiyo matunda yetu kama Watanzania. Wako watu kutoka visiwani, wako watu kutoka mikoa na wilaya zingine nje ya Morogoro, tuko tumejumuika pamoja. Hii ndiyo Tanzania tunayoijua, na ndiyo maana hatuna ugomvi wa makabila, hatuna ubaguzi wa rangi, wala hatuna ubaguzi wa kikanda. Hiyo ndiyo Tanzania, na wote tunafahamu michezo ni afya, mazoezi ni afya. Unapofanya mazoezi unaepuka vitu vingi sana. Tunaepuka magonjwa yasiyoambukiza tukiwa na tamaduni ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo niwapongeze watu wa Chajomamo na nipongeze vilabu vyote vya jogging kutoka bara na visiwani kwa kuendeleza michezo, na niwapongeze viongozi wote kwa kuendelea kuwaunganisha wenzenu katika jambo hili la michezo. Jipigieni makofi mengi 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 sana. Nimefarijika kuona vijana wenzangu wapo katika utaratibu ambao unatambulika, lakini niwaombe wana jogging, michezo na uchumi, vilabu vyetu vianze kujadili na kufikiria tuwe na vyanzo vya uchumi kwenye vilabu vyetu vya jogging. Tusifikirie mazoezi peke yake. Baada ya mazoezi tunatakiwa tuwe na mipango endelevu katika vilabu vyetu. Lazima tukae kwenye utaratibu, vilabu vijue vinataka kufanya nini, vishirikiane na halmashauri au manispaa zao ziweze kuwawezesha, na asasi mbalimbali, benki ambazo zinakopesha. Naamini kwa mlivyojiunganisha, mlivyokaa kwenye utaratibu wenu, nyinyi mnadhaminika, nyinyi mnakopesheka. Makofi mengi sana. Kwa hiyo niwaombe sana wana jogging, kusanyiko hili la Chajomamo Festival liwe chanzo cha kujadili uchumi kwenye vilabu vyetu. Tukirudi nyumbani, tukirudi kwenye vilabu vyetu, wale ambao wanafikiria kufanya shughuli kama hii, lazima tufikirie vyanzo vya uchumi katika vilabu vyetu. Tunafahamu kuandaa shughuli hizi ni gharama sana, na wanachama wanajichangisha wenyewe, lakini tukiwa na vyanzo vya uchumi katika vilabu vyetu tutapiga hatua kubwa sana. Hili naamini mnaliweza na mnalimudu, na nikiangalia sura za viongozi wenu wa jogging zote club bara na visiwani, ni viongozi wenye maono na ni watu ambao wanaweza kuwaunganisha kufikia malengo yenu kiuchumi. Makofi mengi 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 sana. Morogoro oye! Morogoro oye! Leo mmekuja Morogoro, lakini msiondoke Morogoro, msiondoke Morogoro. Morogoro tuna vivutio vya utalii vingi sana, na nimesikia viongozi wa Chajomamo wanasema kabla mjaondoka nendeni Choma Waterfalls. Ni kweli, Tuna maporomoko ya maji ya ajabu sana hapa Morogoro, ambayo maji yanatiririsha muda wote, wakati wa kiangazi, wakati wa masika. Maji hayo yapo yanatiririsha katika mto Ngerengere. Mto Ngerengere unatiririsha maji katika mto Ruvu. Watu wa Morogoro, Pwani na Dar es Salaam wanapata maji. Kwa hiyo leo mmekuja kwenye vyanzo, kwenye baba wa vyanzo vya maji. Morogoro ndio tuna vyanzo vya maji, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajenga bwawa kubwa sana la Kidunda ambalo kwa sasa linakaribia asilimia 35. Bwawa ambalo lina uwezo wa kutiririsha maji lita bilioni 190 na lina uwezo wa kutiririsha maji lita bilioni 2 kwa kipindi cha kiangazi. Bwawa hilo liko Morogoro. Bwawa hilo lina uwezo wa kuzalisha umeme megawatts 20 kwa siku. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Kwa hiyo tunavyo vivutio vingi katika mkoa wetu wa Morogoro. Huwa nawaambia mara kwa mara, Morogoro pia watu wa Dar es Salaam, Pwani, Dodoma na Zanzibar na Mtwara, sisi tuna vivutio, mpaka mchele wetu ni kivutio. Najua watu wa Dar es Salaam mashallah mnapenda sana mpunga, lakini sisi tuna mchele hapa Morogoro unaitwa kaa tule na bwana, haupatikani kokote, unapatikana Morogoro. Tuna mchele hapa Morogoro unaitwa shingo ya mwali, haupatikani kokote huko Morogoro. Ni mchele ambao unanukia hatari, ukipata na njegere za Mgeta, ukipata na nazi za kule Mkuranga, habari yake ni nzito sana. Nafikiri watu wa Temeke mtakuwa mnanielewa vizuri, kwa sababu kwenye jambo la kula nyinyi mashallah. Kwa pamoja tunafurahia umoja na mshikamano ambao tunao. Tupate fursa tutangaze vivutio vyetu vya utalii, tutembelee maeneo yetu ya utalii, lakini kubwa tudumishe amani, umoja na mshikamano.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi yangu ni ndogo kwa maana ya kukushukuru. Tunakushukuru sana kwa kushirikiana pamoja nasi katika mazoezi haya. Lakini pia nikupongeze kwa kupokea ugeni mkubwa kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini tukupongeze kwa hotuba nzuri ambayo imetukumbusha kuendelea kufanya mazoezi, lakini kutumia vikundi vyetu kwa ajili ya kujipatia kutengeneza uchumi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umetukumbusha pia mwezi Oktoba kushiriki katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Lakini kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nilete ujumbe huu ambao unasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mwezi Oktoba tunachagua viongozi kwa maana ya diwani, wabunge pamoja na rais. Kura yako ni ya thamani kubwa sana. Tunaomba ukatumie kura yako, usishawishiwe kwa vitendo vya rushwa. Sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na diwani chini ya kile kifungu cha 126 kinakataza vitendo vya rushwa. Tusiende kushawishiwa kwa hongo, tusirubuniwe, tusitumiwe takrima, tusiombe wala kupokea rushwa ili kupiga kura.